Wazazi tumekuwa na mashughuliko mengi, ubizi umekuwa mwingi, mambo ni mengi sana, harakati za kidunia ni kweli, lakini tusisahau wajibu. Hawa vijana wanahitaji sana kusimamiwa na kuongozwa katika msingi imara wa elimu, na wakielewa hawa, tukiwasimamia kwenye hayo, basi watakuwa makuzi yao yatakuwa na faida sana kwa taifa letu. Kijana akiwa na elimu, hata mawazo yake katika jambo lolote yanakuwa makubwa sana. Hata imani anaelewa, imani yake inakuwa kubwa sana. Lakini pia hata katika kutambua dini yetu, elimu itamjenga kwenye hayo mambo. Lakini pia kuna jambo jingine baya zaidi la mmomonyoko wa maadili. Vijana wakipata elimu watakuwa na tahadhari na kujua wanakoelekea chini ya usimamizi wa wazazi ambao ndo sisi. Huu wajibu haukwepeki. Sisi hata tukijitia shughuli, tunatoka alfajiri tunarudi saa 6 za usiku, hujui mtoto kenda shule, hujui mtoto kenda madrasa, hujui kama shuleni kaandika au madrasa kafika kweli. Sasa hapa ni kutokutimiza wajibu wetu. Kwa hiyo nimeamua kulihimiza hili kwa sababu tumekuwa na mambo mengi na masuala mengi yanajitokeza. Wako watu wanajiuliza kwa nini mmomonyoko wa maadili unasababishwa na nini? Jibu lipo. Maana nyinyi wazee ambao na miaka kuanzia 70, 80 mnakumbuka huko nyuma. Sisi tunasoma tu kwenye vitabu na kuhadisiwa. Lakini wazee wangu mko hapa ambao mnajua nyuma wazazi wetu walikuwa malezi wakiyafanya vipi. Lazima tujenge msingi wa kuandaa hawa vijana. Na msingi huo umeelezwa katika kitabu chetu kitukufu. Tusiyakwepe hayo. Ya dunia yatakwisha. Tutakwenda kuulizwa huko tunakokwenda. Khatibu wetu hapa ametueleza vizuri sana. Tuna safari na lazima ujiandae na ujue kwamba huko ukifika utakutana na Mola wetu. Kwa hiyo lazima uwe na zawadi ya kwenda nayo huko. Sasa na hili naomba sana wazazi wenzangu, wazee wenzangu, tulikumbuke. Hawa vijana tunao wajibu wa kuwasimamia wakapata elimu zote mbili. Maana mwingine anasema hii ya elimu hii some tu Qurani na hii nyingine hii itamsaidia na ina msaada mkubwa. Ina msaada mkubwa. Dunia inabadilika sasa hivi. Kwa hiyo tuwasimamie wasome elimu zote mbili. Tuwatilie mkazo wasipate elimu, zitawasaidia. Maana hii haijakatazwa kusoma. Wengine anaweza kusema mimi wangu nitampeleka madrasa tu. Nitampeleka madrasa kweli, alhamdulillah, tunashukuru. Lakini na huku kwingine pia usimkoseshe. Maana huyo ndo tunategemea awe mtaalamu, awe engineer ndo huyo, awe mwalimu ndo huyo, awe daktari ndo huyo. Sasa ukimpeleka huku tu, huko kwingine atakosa. Utakuwa umemnyima haki, fursa ya kusaidia nchi yake, fursa ya kusaidia Waislamu wenzake, fursa ya kutoa mchango ndani ya nchi yake. Kwa hiyo simnyime haki, simamia kwenye utaratibu. Haya yote mawili ayapate kwa faida yetu na faida ya taifa letu.